وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, أسأل الله الكريم كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في جنات الفردوس مع سيدنا Muhammad. Leo ikiwa ni saumu ya siku ya pili, namwomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, atufufue pamoja na kundi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi insha Allah. Darsa yetu ya leo itaduru katika maudhui ya fawaidu safar, maudhui ambayo italenga juu ya faida inayopatikana katika safari. Safari zipo aina nyingi, na ndani ya safari kuna faida nyingi za kidini na kidunia na kiakhira. Miaka mitatu au minne hivi nyuma niliwahi kusafiri safari moja katika nchi za Ulaya. Ilifika wakati wa jioni kama saa 2 hivi usiku, mwenyeji wetu akasema sasa tunaenda kula chakula cha usiku. Lakini kwa hali ambayo sikuizoea chakula cha usiku, wakati huo jua lilikuwa linawaka kama jua la sasa hivi, na sisi tunakwenda kula sapa au dina. Hili ni moja ambalo lilitokea katika safari nilizowahi kusafiri, ambayo nilijifunza kwamba katika ulimwengu huu kuna mengi ya kujifunza ambayo huwezi kuyapata isipokuwa usafiri. Na mtu yoyote ambaye hana kawaida ya kusafiri yuko kwao tu, ukimlinganisha na yule mtu ambaye ni mwingi wa safari, basi kuna tofauti kubwa sana. Asiyesafiri bongo lake huwa limejifunga na ni mtu ambaye ni mfinyu wa baadhi ya mambo. Lakini kwa yule mtu ambaye anasafiri, ubongo wake huwa umepanuka na huwa ana uchanganuzi katika baadhi ya mambo, na hata utakuta ikiwa hana elimu ya kusoma, basi kwa sababu ya kusafiri kwake huwa ana high views ambazo huwa zinalenga na zinasibu katika baadhi ya nyakati. Na Qur'anul Karim imetuhusia sana kuhusu habari ya kusafiri, na kila wakati aya nyingi sana zimeashiria katika suala zima la safari. Ukipenda iite safari, ukipenda ita kutalii, ukipenda ita vyovyote, lakini iwe safari. Ndani yake Qur'ani imeeleza katika aya zisizopungua 6 mpaka 5, katika suratu Yusuf, katika suratu Saba, katika sura mbalimbali, suratul Hajj, Allah ameashiria katika masala zima ya kuhimiza kwamba watu wasafiri ili wapate kujifunza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Katika suratu Ali Imran kuna aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qad khalat min qablihim sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin.
Aya hii inasema hivi: qad khalat min qablikum sunanun, zimepita desturi nyingi kabla yenu, wamepita watu wengi kabla yenu, umma mbalimbali umepita watu ambao tayari wameacha athari kubwa, wengine tumewazika, wengine kuna elimu walizoziacha. Khalat min qablikum. Sasa fasiru fil ardi fandhuru, basi nyinyi Waislamu au nyinyi wanadamu, hebu tembeeni, safirini katika hii dunia ili mupate kuona. Fasiru fil ardi fandhuru, tembeeni katika ulimwengu mkajifunze, tembeeni katika ulimwengu mkaone, yapo mabaki yao, zipo athari zao. Sasa haya mambo tunayowaelezeni, kama mnaona tunafanya utani, mtakuja kuondoka mwende kwa Mola wenu sifru liyadain, hamna kitu. Kama hamuamini kama mtaondoka, tembeleeni katika baadhi ya miji, mtaona magofu tu, mtaona makaburi tu, mtaona athari walizoziacha, ima nzuri au mbaya. Sasa tembeni, ni agizo hili ndugu zangu Waislamu, fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu lmukadhibin, angalieni ulikuwaje mwisho wa wakadhibishaji, makafiri waliokataa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wao ulikuwaje? Katika aya nyingine Allah anasema kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-samaa wal ardu wama kanu muntarin. Kam taraku, wameacha mangapi? Hao mtakao kwenda kutembea mkawaona vingapi wameviacha katika dunia. Kam taraku min jannatin, mabustani, wa uyunin, mito, mashamba, wa zuru'in, mabustani na mashamba na makonde mbalimbali, wa na'ma wa maqamin karim, na majumba mazuri walikuwa wakiishi wameacha. Mkitembea ndo mtaona. Wa na'matin, neema nyingine, kanu fiha fakihin, walikuwa wakitaladhadh na neema mbalimbali. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, yote walioyaacha tumewarithisha watu wengine. Kurithi ni kitu ambacho ulikuwa nacho wewe alafu kikenda kwa mtu mwingine mikononi mwake. Ndio maana mali uliyoichuma itakuja kuwa mikononi mwa watu wengine, lakini aliochuma ni wewe. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo mnaviona walikuwa ni milki yao hawa watu, lakini awrathnaha qauman akharin. Lakini masikitiko makubwa siku ya kuondoka kwao, fama bakat alaihim as-samau wama kan wal ardu wama kanu mundarin, mbingu wala ardhi haikuwasikitikia, mbingu wala ardhi haikuwalilia, wala hawakupewa muda wa kuongeza siku ilipofika. Kwa hiyo aya katika suratu Ali Imran inaashiria kwamba tusafiri, tupanue akili na bongo. Mara nyingine wanakuja vijana wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, wenzangu, huwa wananipa matatizo yao, mashakili yao mbalimbali, wanataka solution. Mi huwa nawaambia solution, badilisha kipembe. Badilisha kipembe kwa lugha ya watu wa Mombasa, yani badilisha direction, toka sehemu hii nenda katika sehemu nyingine, hama pahala ulipo, usikae. Maisha yako ni magumu, ndio tabu, huna kazi. Kwani uliambiwa utakaa hapo mpaka ufe? Hama, nenda sehemu nyingine, Allah atakufungulia. Wengine ni maradhi, wengine ni misukosuko mbalimbali. Una maradhi hupoi, hama katika sehemu hii, nenda katika sehemu nyingine. Pengine upepo wa pale haukufai, nenda katika sehemu nyingine, upepo wa kule utakufaa. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamu yake kubwa ilikuwa ni kuibeba risala, na kila anapokwenda siku za haji zile za musim, walikuwa Waarabu mbalimbali wanakuja, Mtume anawaomba, man minkum yawini hatta uaddiya risalata Allah. Ombi maalum anawaambia, kila akisikia hili kabila ni zito, lina watu waheshimiwa, wanaheshimika katika dunia, anawaomba, anawaambia, nani atakaye ni nusuru ili nipate nguvu za kueneza dini ya Mola wangu? Nataka mmoja wenu anidhamini Aniite kwake katika nchi yake. Hapa watu wangu wananikataa, Maka hawataki dini. Basi wale watu wa sehemu mbalimbali pembezoni mwa Maka wakija kwanza wanauliza, mimi nitakusaidia, lakini na mimi nitafaidika na nini Muhammad? Akamwambia utaingia peponi. Mambo ya pepo hayo ambayo mimi siyaoni, siwezi. Mimi nina sharti moja Muhammad. Sharti gani? Anasema an yasira almulku ilayya ba'da wafati, ukifa wewe utume uje kwangu. Kama ukikubali hilo mimi nitakusaidia. Mtume alikuwa akishindwa kwa masharti kama haya, kwa sababu utume sio ufalme, kwamba utaondoka kwa mtoto uende kwa mwana, au uende kwa baba, au utoke kwa baba uende kwa mtoto au kwa mjukuu. Ile ni dini, na dini ya Mwenyezi Mungu Allah anamchagua anayemtaka. Anayechaguliwa kuwa mtume, uchaguzi unatoka kwa Allah jalla jalla. Sasa haya yalikuwa yakimshinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mara ya mwisho umeona namna gani mtume alifanikiwa. Hakufanikiwa isipokuwa baada ya kusafiri, kuiacha nchi yake akaenda katika nchi nyingine. Qul siru fil ardi fanzuru, sema tembeeni katika dunia mtizame. Kaifa kana aqibatul mukadhibin, walikuwaje waliopita kabla yenu. Katika aya nyingine, awalam yasiru fil ardi fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Hawatembei katika suratu Yusuf, hawatembei hao katika dunia wakatizama ulikuwaje mwisho wa waliopita kabla yao. Wala darul akhirati khairun lilladhina ittaqaw afala taqilun, na akhira ni nyumba bora kwa wanaomcha Mungu, hamna akili? Katika suratu Saba Allah anasemaje? Laqad kana lisabain fi maskanihim aya. Masakin ni qiraa. Laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu faarsalna alayhim sayla al'arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. فجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Mahala shahid ni aya hii, siru, tembeeni. Watu wa Yemen hawa saba walipewa neema mbalimbali, wakapewa kila walichokihitaji. Ilikuwa akipita mwanamke katika mabustani ya Yemen na kapu tu ameibeba juu ya kichwa chake, basi bila ya kuchuma maembe au machungwa yanadondoka juu ya kapu lile, yakifika mwisho wa shamba limejaa, biduni taab wala ana. Neema hizo Allah anawapa. Mkisafiri katika miji kama hii mtapata historia kama hizo. Ukisafiri ukienda Masri utapata historia ya bwana mmoja aliyesema ana rabbukumul a'la, na mpaka leo Allah amemhifadhi. Alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tunauhifadhi mwili wako ili watakaokuja kabla yako kuwe na alama na dalili. Itakuwaje alama na dalili kwa watakaokuja kabla yako kama hawakusafiri wakaja wakamuona? Nendeni Egypt mkamuone Ramsisi ambaye ni Firaun, Allah amemhifadhi ili wewe upate ibra. Utamuona vipi kama hujasafiri? Subhanallah, siku moja tulikwenda Ngorongoro nafikiri, katika mbuga za wanyama. Ilmu niliyoipata pale, bibi mmoja alituambia zebra ukimuona ile mistari yake, ukimuona na zebra wa pili usidhani mistari ile inafanana na ile. Kila zebra na mistari yake kama vile binadamu alivyokuwa na fingerprint zake. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hazifanani, kila mmoja anaya kwake. Hizi ni elimu unazipata unaposafiri. Mambo haya Waislamu yameghibu kwao, wanafikiria safari ni za wazungu tu. Maskini Waislamu wa leo kila kitu kizuri wanakinasibisha kwa wazungu. Zamani nilisema embe likiwa kubwa la kizungu, likiwa tamu sana la kizungu, papai likiwa kubwa la kizungu, lakini jongoo likiwa kubwa la Kipemba. Kwa nini watu wanafanya vitu vilivyokuwa vinatishatisha ndio vya kwetu? Kwa sababu hawajasafiri, hawajachanganuka mabongo yao. Na utapata vijana waliokuwa disturbance sana katika maisha ni wale ambao fikra zao zinaenda hapa hapa tu, hata Dar es Salaam hataki kwenda, anakuwa ni mtu wa pale pale tu, fikra haiwezi kuchanganuka na kuwa finyu. Mpeleleze mtu ambaye ni mtu mushaghib, mpeleleze hata mazungumzo yake, utapata ni mtu ambaye amedumaa katika sehemu moja, hataki kutafuta safari kwenda huku na kule. Allah anasema siru fiha layaliya wa ayaman aminin, tembeeni usiku na mchana, amani kabisa. Yemen wenyewe wanaivuruga Yemen, na kila nchi ya Kiislamu sasa inavurugwa kwa sababu watu hawataki kutadhakkar na kuchukua ibar kwa yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, faida za safari ni zipi? Kiqurani faida ni nyingi sana, na tumeambiwa tutembelee majumba ya qaumi Ad, athari za qaumu Saleh, vitu vilivyokuwa vimetajwa katika Qurani au katika sira, kama kule Makka itembelee Baitullahi alharam, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Tembea ukaone nyumba ya Allah ya mwanzo ambayo imejengwa kwa ajili ya watu. Tembea ukaone Jabal Uhud ambalo Mtume SAW salam anasema jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni jabali linatupenda na sisi tunalipenda. Tembea ukaone msikiti wa Mtume, tembea ukaone awwalu masjidin usisa linnas. Kuna watu humu kila wiki wanaenda Dubai, Maka hawataki kwenda, hawataki kwenda kuuzuru msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapata ibar. Kaone Masjid Qiblatain, kaone pahala alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaone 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 tena na tena. Kirudi fikra zako zitachanganuka na bongo litapanuka na utakuwa mtu ambaye unafahamu vizuri unachoambiwa. Watukufu wa Islam, Imam Shafi aliziorodhesha baadhi ya faida za safari, na Shafi ni mmoja katika watu ambao walisafiri sana katika hii dunia. Alizaliwa Falastini Shafi'i mwaka wa 150. Amezaliwa katika kijiji au mji unaitwa Gaza, pale pahala ambapo leo kuna vita vikubwa, njaa, shida kupitia mikono ya Waisraeli. Pale ndipo alipozaliwa Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Baada ya kuzaliwa babake alifariki, fatarabba yatiman faridan wahidan, kalelewa yatima maskini. Lakini uyatima sio suala la mtu kukosa elimu. Kuna baadhi ya kina mama wazazi wao, baba zao watoto akifa ndio nasema mimi nimekwisha. Hamlei mtoto, anapita akiomba, anapita akihunika, kwa sababu eti baba mtoto kafa. Mtizame mama Shafi'i, alimsomesha, akampeleka madrasa, akahifadhi Qur'an akiwa na umri wa miaka 7. Akahama kutoka Gaza akaja Makka, akamwona mwalimu wake anaitwa Muslim ibn Khalid az-Zinji. Huyu ndo mwalimu wa kwanza wa Imam nani? Shafi'i. Akamsomesha. Baadaye akasikia kuna mwanachuoni mkubwa huko Madina anaitwa Malik ibn Anas. Akatoka Makka akaenda Madina na barua ya gavana wa Makka anampelekea Imam Malik kwamba msomeshe huyu kijana, tumemwona ni mtu ambaye si wa kawaida. Malik akamtizama akamwambia, ebu nisomee. Akamsomea baadhi ya vitu. Aliposikia fikra zake akasema, ijtanibil maasi ya Shafi'i fasatakunu laka sha'an, jiepushe na maasia ewe Shafi'i, utakuja kuwa na mambo makubwa. Ukija ukifanya maasia utayakosa hayo mambo. Akahusiwa na Imam Malik, akaazima kitabu cha Imam Malik inaitwa Muwatta, kitabu cha hadith, bumba la kitabu kama hivi, hadithi za Mtume. Akakichukua Imam Shafi'i akakiazima, akakisoma, bali akakihifadhi kwa muda wa wiki moja tu, akamrudishia mwenyewe. Akasoma mpaka Imam Malik alipokufa. Imam Shafi'i akapelekwa Yemen. Tizama hii route, Palestine, Makka, Madina, Yemen, katika mji unaitwa Najran mpaka na Saudia. Imam Shafi akawa pale anatoa fatwa, bado ni kijana kabisa. Ilmu aliokuwa anaipata katika safari hizi usiulize. Akasoma mpaka gavana wa Yemen wa Najran akamhusudu Imam Shafi, akamchomea, akamfanyia husda, akampeleka kwa kiongozi mkuu Harun Rashid kule Baghdad kwamba ni mhaini, anataka kuvuruga serikali na kupindua. Yeye pamoja na watu 9 wengine akiwa wa 10 yeye, wakapelekwa wakahukumiwa kunyongwa. Kilichomsaidia Imamu Shafi asinyongwe ni ufasaha wake na elimu yake. Wale 9 wote wengine walinyongwa. Alipoingizwa Imam Shafi mbele ya Harun Rashid, alitoa salamu. Harun Rashid kwa ghadhab kubwa akaitikia wa alaikum salam, huku akikunja uso, kwa sababu kishapewa habari kwamba hao wanakulani, hao miongoni mwa mashekhe wanaokulani na huyo mmoja, na wanataka kuangusha serikali, yuriduna an yakhruju alaik, wanasema kiongozi hafai, rais hafai, atolewe katika uongozi. Huyo ni mmoja. Wakati Shafi'i alikuwa hafanyi vitu kama hivyo. Harun Rashid alipomwona Shafi'i ameingia ametoa salamu, akaitikia salamu huku akigeuza uso wake, wa alaikum salam wa rahmatullah, hana budi aitikie. Akasema, na wewe pia tunasikia ilmu yako ilivyokuwa kubwa, takhruju alayya, unataka kuniangusha mimi katika serikali yangu, idribu unuqa, mkateni shingo yake. Shafii akamuuliza, aina salam alladhi wa'adtani, iko wapi amani ulioniahidi ewe kiongozi wa Waislamu? Angalia soft spoken, iko wapi amani ulioniahidi ewe kiongozi saidi wa Kiislamu? Anaambia mimi nimekuahidi amani gani? Nenda ukate kichwa huko. Asema la, umeniahidi. Nilipoingia nimesema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, na wewe ukanijibu wa alaikum salam, na wewe amani iwe juu yako. Sasa amani iwe juu yangu, nataka kukata kichwa, iko wapi amani hiyo? Yule akakaa vizuri kwenye kiti chake. Harun Rashid akasema, mimi naongea na mtu ambaye sio wa kawaida. Maneno yake yaliyotoka kinywani mwake Shafi'i alimmaliza na maneno yale yale. Umeniahidi hapo, hiyo ni amani. Kwa sababu Waislamu hutoa salamu wala hawajui wanatoa nini, wanaona ni ada tu, kumbe ni dua unawaombea wenzako, amani iwe juu yako. Na wewe unasema ah, sijaona pala pana salamu nyingi kama Unguja, kila apitaye asalamu alaykum, asalamu alaykum, mpaka anataka kushuka kwenye daladala, kumbe anaambiwa amani iwe juu yako. Tulipokuwa hatupendi salama, ndo hatuna amani katika nchi zetu, kwa sababu ukikataa salamu umekataa nini? Amani. Harun Rashid akasema, wewe ni nani? Asema ana Muhammad ibn Idris almarufu bishafi'i. Madha tamlik, unamiliki nini katika kifua chako? Asema ahfadhu kitab Allah, na kihifadhi kitabu chote cha Mwenyezi Mungu. Walaqad hafidhtuhu wa ana ibnu 7 sinin, na sio sasa hivi tu, nilikihifadhi zamani na umri wa miaka 7. Akazungumza mengi, kisha akamuuliza na kitu kingine unajua nini mbali na kitabu? Akaambia najua hadith, najua tarikh, najua sira, najua ilmu rijal, najua elimu za nasaba, najua watu wa Arabu na nasaba zao. Na ukipenda ewe Amiri al-Mu'minin, nitakutajia nasaba yako kutoka kwako mpaka kwa baba yako Adam aliyekuwa binadamu wa mwanzo. Harun Rashid akasema huyu msimkate kichwa, hasara mtu kama huyu kumkata kichwa.
Takbir.
Elimu hizi alizipata Imam Shafi katika rihlat shatta. Ukisoma historia yake utapata rihlati hizi. Kwa hiyo akatulia. Harun akamwita Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani, huyu mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa. Akamwambia, wewe unamjua huyu? Akamwambia naam, mimi namjua. Sasa mimi nataka kumkata kichwa, mbona huniambii kama kuna mtu muhimu kama huyu? Akasema mimi nilikuacha yeye mwenyewe ajieleze, mimi nilijua tu huwezi kumkata kichwa kutokana na hoja atakazokupa. Akamwambia basi kuanzia leo atakuwa katika ulama wa Baghdad. Baghdad ndo asimatul islamia baada ya Madina na Makka na Damashq, yani capital city ya Waislamu wakati wa Mtume ilikuwa Madina, alafu ikawa Damashq kwa Muawiya kule, baadaye alizihamisha Ikaja ikawa Baghdad baadaye wakati wa Saidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo huyu mimi nilimjua na nilijua anaingia hapa kutakuwa na mambo hapa makubwa kutokana na ilmu yake tunaifahamu. Shafi'i akakaa Madina, akakaa Baghdad. Baada ya muda akaondoka Baghdad tena akaenda Makka, akakaa miaka 8, ndipo alipokwenda kuwasomesha kina Imam Ahmad ibn Hanbal. Akatoka Makka tena akarudi Baghdad, akatoka Baghdad tena akaenda Masr. Mwenyewe alikuwa akisema katika maneno, yasikilize haya maneno ya Imam Shafi'i upate kujua faida ya safari. Alikuwa akisema, akiulizwa mbona unapenda sana kusafiri, akasema saadribu fi tuli lbiladi wa ardhiha analu muradi au amutu ghariba fa in talifat nafsi falillahi darruha wa in salimat kana arrujuu qariba. Haya ni mashairi ya Imam Shafi'i. Alikuwa akisema saadribu fi tuli lbiladi wa ardhiha, nitatembea kwa mapana na marefu katika hii dunia, nitakwenda popote nitakapojaliwa, lakini safari lazima nisafiri upana na urefu. Analu muradi, nipate lengo langu nilokusudia, au amutu ghariba, au nife huko huko katika ugeni. Hajali kufa akazikwa huko. Kuna watu wengine wanaogopa kufa huko wakazikwa ugenini. Sasa ushakufa tena wewe unaogopa nini? Abdullah ibn Zubairi alipokuwa anang'ang'ania, anamwambia mamake Asma, anamwambia naogopa wakishaniua wale wakina Hajjaj ibn Yusuf, watanichuna kama mbuzi, watanikatakata vinyama vinyama, watakata sikio, watakata pua, ndo mauaji yao. Bibi Asma akamuuliza mwanawe, madha yadhuru shatu salkhuha idha dhubihat, kwani mbuzi akishachinjwa kule kumchuna mbuzi kuna mdhuru nini? Unaogopa kuchunwa? Mbuzi akishachinjwa ile kuchunwa tena sio kazi, kazi ni ile kuchinjwa, kuchunwa tena si lolote. Wala usijali kwamba watu watakuchuna au watakuua vibaya au watakuzika wapi. Safiri ili ukapate kutafuta mambo ya kheri. Saadribu fi tuli lbiladi wa gharbiha analu muradi au amutu ghariba fa in talifat nafsi falillahi darruha, nikifa huko nafsi yangu iko kwa Allah. Wa in salimat kana arrujuu qariba, lakini kisalimika, msijali wapenzi wangu, msijali wake zangu, msijali ndugu zangu, msijali, mtarudi karibuni. Nikifa mtazikwa, mkiwa salama mtarudi. Haya ni baadhi ya maneno yake. Kisha mwenyewe kila wakati alikuwa akisema, akisemaje Shafi'i? Safir, safir, safiri, tajid iwadan amman tufariquhu, utapata badala ya kile ulichokiacha. Safiri, utapata badala ya kile ulichokiacha. Kile ulichokiacha kule utapata zaidi yake. Wansab, pata shida, pata tabu, pata jitihada, jitahid. Inna ladhidha alaishi fi nasabi, hakika maisha matamu ni baada ya tabu. Huwezi kupata maisha mazuri kwa kukaa tu nyumbani. Safiri, pata shida, pata tabu, maisha mazuri yatakuja baadaye. Hawa watu wa Mlandege hawa wote walikuwa na mahela, ukiwauliza wamepata vipi, walisafiri. Walikuwa katika safari, wakapata shida, wakapata dhiki, lakini baadaye wakaja wakatulia. Sasa Shafii anasema safir tajid iwadan amma tufariqu, nenda utapata badala ya kile ulichokiacha. Wansab, pata shida, kuwa na jitihada. Fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, hakika maisha matamu ni baada ya juhudi kubwa. Kisha akapiga mfano akasema, falusdu, wale simba unaowaona, laula firaqi al-ardh, kama sio kuondoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine, maftarasat, wasingechuma, wasingesaka, wasingekamata windo. Wale simba wangekufa njaa wale, kama si kuondoka kwenye msitu huu wakakimbizana na swara katika sehemu nyingine, wanakula baada ya kusafiri na kukimbia na jitihada. Ukiwaona namna wanavyokwenda mbio Kama si kutoka sehemu kwenda sehemu, maftarasat, wasingewinda abada. Wasahmu, na ule mkuki, laula firaqul qausi, kama sio kuondoka katika upinde, lam yusibi, usingepata target. Maneno ya hikma anayozungumza hapa, lakini yanahitaji kichwa kilichotulia. Anasema simba kama sikuondoka katika ardhi wasingewinda, na ile mikuki inayochomoka katika upinde, kama sikuondoka pale katika upinde isingefika katika target, ukaambiwa amewini mtu amepata. Maana yake ni wewe, kama sikuondoka hapo ulipo ukienda sehemu nyingine utabakia hali hiyo hiyo. Kwa nini unabakia katika hali hiyo hiyo, hutaki kubadilika? Safiri, badilika, utakuja kupata mafanikio baadaye kwa sababu ya kuondoka na kuhamahama na kusafiri kwenda sehemu nyingine. Alam takun ardullahi wasi'a. Hata siku ya Kiyama watu mbona nyinyi mmefika huku? Sisi tulitenzwa nguvu, kulikuwa na watu kule wabaya wametuweka kifungo cha ndani cha nje, hatuna ruksa ya kufanya chochote, hata kusali tulikuwa haturuhusiwi, tukiadhini sauti huko tunaambiwa. Allah, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru, kwani pahala pa kuishi palikuwa hapo hapo tu, hamkupata sehemu nyingine ya kuhama mkenda mkamwabudu Mungu kwa uzuri? Allah anawauliza, ardhi ya Mungu si ilikuwa pana? Kuna sehemu hata Iunguja ukisafiri ukiondoka utakuta kuna sehemu wallahi hazijatumika kikamilifu. Sisi tunauana huku katikati ya mji, lakini kuna sehemu hakujatumika abadan, aslan hakujaguswa. Ardhi ya Mungu ni pana, ama ili ukapate faida za kusafiri. Kwa hiyo nasema watu wasahmu laula firaqul qausi lam yusibi. Kisha anazidi anasema washamsu, na hili jua, lau waqafat, lau lingesimama pale pale, fil fulki, fil falaki, katika ile galaxy, katika juu huko, katika anga lile, ile jua lingesimama pale pale daimatan, likawa liko pale pale, haliendi mbele halirudi nyuma, la mallaha nnasu min ajamin wa min urbi, watu wangelichoka. Wanasema jua siku zote liko pale pale tu, lakini watu wanalitamani, wanalipenda kwa sababu linatoka huku linasafiri linazama, kesho linatoka tena, ndio maana halichoshi. Ukisema kuna joto, hesabu ni masaa fulani tu, litaondoka, litazama. Sasa hivi imebakia saa chache tu saumu yako uivunje, kama sijua kukuchwa itakuwa tabu. Maana kuna watu saumu zao sasa hivi masaa 19. Sasa sijui wafunge funge vipi. Kuna watu wengine usiku ni masaa 2 tu, na kuna wengine kule mchana ni miezi 6, na kuna wengine na wengine na wengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi watu wa huko East Africa na sehemu nyingine tuko katika neema kubwa. Sijui neema hizi tunazitumiaje. Usiku unakuwa masaa 10, 12, lakini wengine masaa 2. Sasa masaa 2 atasali magharibi saa ngapi? Atakwenda kufutari saa ngapi? Arudi asaliisha saa ngapi? Arudi asali tarawih saa ngapi? Alafu ale daku saa ngapi? Kisha apumzike saa ngapi? Usiku tena asali qiyamul lail saa ngapi? Upiga wewe hesabu ndani ya masaa 2 utafanya mambo gani katika haya? Ukisafiri utajua faida ya wewe pale ulipo uliokuwa na masaa 10 katika usiku, alafu yote unayamaliza bwawani disco. Utajua faida ya usiku na mchana kwako ulipoletwa wafian mutakamila. Utajua faida ya watu wengine kupata jua maisha yao miezi ya kwenda, na faida yenu nyinyi kupata joto kidogo, jua kidogo, baridi kidogo, zile season, zile fusulul arbaa, saif, shita, kharif, rabi, zikawa ziko katika hali njema kabisa. Faida hizi utazipata baada ya kusafiri. Subhanallah. Shafi'i anasema washamsu law waqafat daimatan fil falaki lama laha an-nasu min urbin wa min ajam, wangechoka nalo watu. Kisha anakupa mfano mwingine wa safari na faida zake, anasema hivi: watirbu katurbi fi makanihi mulqa, ile dhahabu chafu, ile dhahabu ile ambayo haijasafishwa kama mawe ile, anasema Dhahabu ile pale pahala ilipo, katurbi, ni kama mchanga na changarawe, ile sehemu yao kwao pale. Ukienda katika sehemu zile wanachimba madhahabu na madini, ukiiona pale kwao ile dhahabu haina tofauti na mawe mengine na mchanga mwingine, na unaweza ukaipita hivi hivi kama wewe hujui ni kitu gani. Atirbu katurbi mulqa fi makanihi waludu, na yale magome yale magamba ya miti, zile udi tunaita, ambazo wake zetu wanatufukizia, tunapata harufu nzuri katika nyumba. Alud, hii udi fi ardhihi, huko kwao zinakotoka au sehemu ambayo ipo, nau'un min alhatabi, ni aina ya kuni tu hizi mtu anaweza akapikia, lakini kwao. Lakini zikija kwetu, uliza bei ya udi, lakini kwao ni kuni au mkaa. Lakini dhahabu ikitoka kule ikija huku, angalia leo namna dhahabu ilivyokuwa ghali. Sasa anachotaka kukuambia Imam Shafi, anakuambia angalia dhahabu ilipokaa kule kwao imedharaulika, ikawa ni kama matofali na mawe mengine, lakini ilipochumwa pale ikapelekwa sokoni, kila kitu kinabadilika kwa bei ya dhahabu, kila kitu kinakisiwa kwa bei ya dhahabu. Na udi kule kwao imekuwa ni kama makaa na kuni nyinginezo tu, lakini zikichumwa zikiletwa sokoni, wanawake wanapigania, na mwingine anaweza akaomba talaka kwa mumewe kwa sababu hakupewa hela ya kununua udi. Hayo yote yanatokea kwa sababu kitu kimehama kutoka sehemu kikapelekwa katika sehemu nyingine. Hii ndiyo maana ya safari hata kwa vitu vingine vya kawaida. Kisha anamaliza anasema laula tagharrub, kama sio kule kutoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine kuliko kufanya hiki kitu kikawa na thamani, basi kusingekuwa na thamani yote kwa vile vitu. Kwa hiyo na wewe hama kutoka katika sehemu nyingine, nenda katika sehemu fulani, ikiwa unaona mafanikio bado hujayapata, kwa sababu mafanikio ya Mtume ni Madina kuliko Makka pale alipozaliwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa nchi yake, wakamtoa, wakamkimbiza, wakamfukuza, akajaribu jirani Taif, kule ndo kabisa akapigwa mawe mpaka akaroa damu, akarudi Rasulullah, Allah akamfanyia safari. Safari hii ilikuwa kwenda zake mbinguni. Safari ina faida pia. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametingwa na mawazo na majekejeke na chuki za ndugu zake, amekaa miaka 3 katika pango mpaka chakula kimekwisha, wanakula nyasi masahaba na ngozi za wanyama waliochunwa zamani. Bwana Mtume sallallahu alaihi alipata mwaliko wa safari. Safari hii inaitwa Al-Isra wal Mi'raj. Allah anasema katika Quran, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kwa nini unafikiri Mtume alifanyiwa safari ya kwenda Isra na Miraj? Msikilize Shafi'i anasema, safir fa inna fil asfari khamsu fawaid, safir fa fil asfari khamsu fawaid, safiri katika safari kuna faida tano. Yeye akazihesabu tano. Safiri kwa sababu katika safari zipo faida tano zinapatikana, akazitaja. Tafarruju hammi, faida ya kwanza kuondoa majekejeke na ghamu na hamu ulizokuwa nazo. Sisi tunasema si hii ndio policy, ndio kaida na misamiati ya wazungu. Wakishafanya kazi kule kwao kwa muda wa mwaka angalau mwezi mmoja, wanachukua livu, wanasema naenda Afrika. Wanakuja watu hapa Unguja wanaenda Kizimkazi, wanaona msikiti mkongwe, wanausoma, wanautungia na vitabu. Alafu tunaenda sisi watu wa Unguja tunakinunua kile kitabu kwa bei mbaya. Sasa jamaa kasoma historia. Wewe kwenu hapa umeshawahi kwenda angalau ukauona msikiti huu? Hajawahi kufika. Ndio maana kuna wageni wanaingia, wakitoka wanachota, wanachukua mali zetu, wanazifanyia kazi, wanaziboresha, wanazisoma nchi zetu. Sisi wenyewe hatuna habari. Wanatusoma mpaka sisi culture zetu na mambo yetu na mambo yetu, wanafanya biashara, sisi wenyewe hatuna habari.
Wanatuuza, wakitununua, wanatupiga bei kwa bei poa wanazotaka. Sisi hatuna habari, kwa sababu bongo zetu zimekuwa, unatoka hapa unaenda Pemba, unarudi, ukitoka Pemba umeenda sana, unaenda zako Dar es Salaam. Wewe kazi yako kutukana tu, huna kitu chochote kingine cha kuchanganua. Ukaona leo tupo hapa, kesho tutakwenda wapi na fikra gani tufanye tuwatoe vijana wetu waje waishi katika better life kuliko sisi. Hapana, hapana. Utaulizwa, utasema mimi ni yule ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu, nimekuja lakini sijui natoka wapi. Basurtu amami tariqan famashaitu, nimeona njia tu mimi nimekamata. Kaifa, nimeiona vipi? Lastu adri, sijui mwenzangu nimeona vipi. Walimadha lastu adri, kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui, nimeona sijui kwa nini sijui, ndo sijui, utakufa hujui. Ndugu zangu Waislamu, safirini kwa hoja ya kutafuta ibra na ilm. Safir fa fil asfari khamsu fawaidin, tafarruju hammin, majekejeke hayo, maghamu na mahamu na huzni ulizokuwa nazo zitaondoka ukisafiri. Toka nenda sehemu fulani, alimradi usiende ukamwasi Allah katika, kwa sababu na hizo safari zinaleta balaa, zinaleta matatizo, zinaleta majanga, zinaleta faudha kama mtu hatutumia vizuri safari zake. Ukisafiri utaondosha ghamu, tafarruju hammin waktisabu maishatin. Faida ya pili ya safari, waktisabu maishatin, na kuchuma maisha, kupata life. Unakwenda katika sehemu unachuma, unatafuta, unarudi. Mtume alikuwa akienda Syria akichuma, na Mtume alivyokuwa na akili akachukua vitu vya Maka akauza Syria, zile pesa alizozipata akanunua vitu kule kule vya Syria akaja akauza Maka, mpaka Bibi Khadija akamwambia nioe, na Mtume akamuoa. Rasulullah hakwenda tu Syria, alikwenda Yemen katika rihlat ash-shita'i was-saif. Rasulullah alikuwa na taharuk zote hizi na faida hizi zilimjenga Bwana Mtume, kwa sababu alijua milal na nihal, kwa sababu mtu wa da'wa yoyote haruhusiwi kufanya da'wa kama hajajua mambo manne. Huwezi tu ukafanya da'wa kichwa mchungwa, lazima kuwe na mambo manne muhimu uwe nayo. Kitu cha kwanza, antakuna aliman bilkitabi wassunna wasiyar, uwe unajua kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an na sira ya Bwana Mtume na sira za Khulafa Rashidin. Ukijua hili, una nafasi nzuri ya kuwaita watu katika dawa, kwa sababu utapita katika mapito yale yale aliyopita Bwana Mtume na sahaba zake kiramu. Vinginevyo unaweza ukafanya dawa ukaona unautetea Uislamu, kumbe unaumaliza Uislamu. Kitu cha pili, an tukhatiba nnasa bilughatihim, ukifanya dawa ongea na watu kwa lugha yao. Na ndio maana Mtume aliwahimiza watu wasome mpaka Kiyahudi, Kiebrani, Kisiriani, lugha zote hizi Waislamu wao wanajua. Ndio maana ndugu zetu wasomeshwe lugha zote ajili ya dawa. Kitu cha tatu, an ta'rifa ahwala tilka al-umma, wale watu unaowapelekea dawa iwe unawafahamu, unawajua juu chini, chini juu, unajua ahwalahum alijtimaiya, maisha yao ya kijamii, kisocial yao, wanaishi vipi, akhlaq zao, tabia zao, madhehebu yao, hali zao, zote hizi uwe unazijua. Mtu wa dawa hawezi kwenda pahala akawa hawezi kutoa dawa bila kujua anaongea na akina nani na wako vipi. Inasemekana bwana mmoja alikwenda msikitini, alikuja anakwenda kutoa dawa, sasa hajui yeye Kiswahili. Kufika tu kafika katika msikiti, akapata katika msikiti kuna mabango mawili, moja imeandikwa ya Allah, mengine kiitwa ya Muhammad. Anasema kabla sijatoa mawaidha kwa lugha yake, yule mfasiri wake lugha anawatafsiria, kabla sijatoa, kwanza ondoeni hii, ni shiriki kubwa, nyinyi hamna sala siku zote mnashirikisha. Watu wa msikiti walisimama wakampiga, hata viatu alivyoviweka hakujua kaeka wapi, da ikatoka. Wakasema hawa ndo wale wale. Wewe lazima uwasome hawa watu, na ndio maana watu wa da'wa wengi wanafeli kwa sababu wanakuja na fikra nyingi. Wakishakaa kwenye viti wasema hawa watu ni majahil, hawa watu ni mushrikina, hawa watu ni mubtadiina, hawa watu ni makhurafi, hawa watu hawaingii peponi. Ndo yeye peke yake ndo anatoa kadi za kwenda peponi na kwenda motoni. Anawakufurisha watu, anakuja na vitu, anajiona kwamba ndo kishajua kila kitu, hawa watu hawajui. Ndo anataka kuestablish elimu sasa, nimekuja sasa hapa, lazima watu wabadilike.
Hakuna tena mambo fulani fulani. Na usishangae wakati mwingine watu wakasimama msikitini, kanzu yako hiyo kama inaburura ikakatwa kwa mkasi kabla hujaingia msikitini, au ukaona bakora tu inakuja mgongoni kwa sababu eti umeweka mikono pahala fulani au umesimama safu pahala fulani. Dawa hizo zinafanywa, watu wanapeana pepo na moto kutoka katika mifuko yao. Dawa hizo maduati yao, kisha usema maneno ya matusi, alafu akasema mi sio mimi nasema, na nukuu tu mimi, yuko shekhe kasema. Ala, sasa hata shekhe akitukana na we unukuu tu vile vile. Ndio kile kisa cha yule bwana aliyekwenda akapata kipande cha gazeti kimeandikwa alhayatu saudau dawaun likulli da, yani nyoka mweusi ni dawa ya maradhi yote. Akaona mimi naumwa siku zote, kumbe nyoka mweusi dawa. Kumbe lile gazeti imekosekana, kuna spelling error, ilikuwa ni alhabatu sauda, yani haba soda ni dawa kwa maradhi yote. Sasa huyu bwana hakuwa na elimu ya kuchanganua, ndo anakoti tu yeye. Akamchukua nyoka mweusi msituni, akaja akampika, akanywa supu, akafa. Watu walipopeleleza wanakuta kichwa cha nyoka sufuriani na supu kidogo imebaki. Wakiona kipande cha gazeti alhayatu sauda, ala, jamaa kapiga supu ya nyoka. Kumbe ilikuwa abadilishe yeye tu pale, aseme tu alhabatu sauda, hii ikakosea huyu. Sasa wapo watu wanachukua matusi ya watu wengine, wanayachukua jumla jumla, wanakwenda kutukana watu wengine, wanachukua mazingira ya watu wengine, wanakuja kutuvalisha sisi mazingira ya huko, wanakuja kutoa watu katika hali kuwapeleka vile ambavyo sivyo kabisa. Wachukulie watu hikma. Ndio maana katika nguzo za da'wa Allah sema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, waite watu katika nyumba, katika dini ya Allah kwa hekima na busara na maneno mazuri. Ndio wengine wanasema ulama, idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamu minhu yajibu sukut. Ikiwa katika munkari uliouona unataka kuondoa, ukajua kwamba nikiuondoa utakuja munkari mwingine kuliko niliouondoa, nyamaza, usiuondoe. Bora ubakie ule ule uliokuwepo pale munkari ule kuliko utakaokuja mkubwa kuliko vile, kwa sababu nguo ikinajisika haifuliwi kwa mkojo, inafuliwa kwa maji, ndugu yangu. Lakini sisi tunafua kanzu kwa mikojo, kwa sababu tunasema si maji tu haya, mbona unywe basi kama ni maji? Na ndiyo maana tunakosea, dawa zinakwenda pahala sipo. Sasa hivi Uislamu wetu ni chuki tu, msikiti huu na msikiti ule. Dini yetu sisi ni malumbano tu, shekhe huyu na wanafunzi wake wanamlumba shekhe fulani. Hii dawa hii imetoka wapi? Uislamu huu umetoka wapi? Wazee wetu walikuwa ni madhehebu mbalimbali, lakini wote wanapendana, baraza zao ni moja. Lakini siku hizi watu wanaitwa makafiri, na kuna watu wanasema bwana, msikiti fulani watu fulani hawana sala, yani sala wanayo wao tu. Subhanallah, wamechungulia katika lauhu mahfudh kwa wao mubtaz. Ukifikiria nini kilichokuwa kikubwa, akili zimedumaa, bongo ziko hapo kwa hapo, yatataraddad baina huna wa hunaka, hazina pahala zinapokwenda. Safir tajid iwadan amma tufariqu. Sababu za faida za kusafiri, Shafii anasema tafarruju hammi, jekejeke linaondoka na ghamu na hamu na huzni. Kisha jambo la pili, iktisabu maishatin, hata maisha ni sehemu ya dini vile vile, kwa sababu Mtume akifanya biashara alifuata nini Syria? Alikuwa anakwenda kufanya nini Yemen? Kwa nini alichukua biashara Bi Khadija? Anatafuta maisha. Kwa nini alichunga mbuzi? Anatafuta maisha. Kwa hiyo waktisabu maishati, vile vile kutafuta maisha. Faida ya tatu, wa ilmun, unapata elimu katika safari. Wa adabun, unapata adabu katika safari, akhlaq. Wa suhbati majidin, na unapata mambo mazuri, ada, desturi na mila ambazo yakbaluhu alaqlu salim, akili iliyosalimika inakubaliana nazo. Unakuwa mstaarabu kwa sababu unakwenda unaona watu wanavyoishi, unachukua ustaarabu wao una implement katika nyumba yako na kwako, na kitu kilichokuwa chochote kinapendeza Uislamu unakipenda, kwa sababu ndio fitra ya Uislamu. Alaqlu salim inafuata kile kilichoaidiwa na kustablish na sheria ya salama ambayo ni Uislamu.
Ma wafaqahu shari'u wal aqlu salim ndo maruf na kitu kilichojulikana urf. Hivi ni vitu ambavyo havina haja kabisa mtu kusoma shule. Ukisafiri mara nyingine unavipata. Unakwenda China, unaona ustaarabu au maisha ya watu wa China, wanafanya kazi vipi, wanaishi vipi, wana ushirikiano gani. Unakwenda Thailand, unaona mazuri yao na mabaya yao. Lakini Muislamu ambaye khudh ma safa wada ma kadar, chukua kilichokuwa safi, kilichokuwa kichafu waachie wenyewe. Ndio Uislamu. Muislamu anakuwa na kitu kinaitwa gharbala au chungio, mukhula, ile kazi yako wewe unachunga ulichopewa, unachokichukua. Sio kila kinachotoka magharibi hakifai, sio kila wanachokuja nacho wazungu hakifai, sio kila watu fulani walichokuwa, yote ambayo unaona watu wanayo yachukue wewe, alafu yachunge. Khudh ma safa, kilichokuwa safi chukua, wada ma kadar, kibaya waachie wenyewe. Hizi faida tano: tafarruju hammin, iktisabu maishatin, wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Ukisafiri utapata vitu hivi na itakuwa faida kubwa sana katika maisha yako. Vijana, safirini sana kwa lengo la kutafuta elimu, la kuondoa matatizo yenu. Bwana Mtume ameondoka Maka, angalia daula ya Kiislamu ameijenga akiwa wapi, na asingesafiri unadhani kungetokea nini? Miaka 10 akakaa Maka, 13 kuanzia mwaka wa kwanza nubuwa mpaka wa 13, miaka 13 Maka. Akaondoka akaenda zake Madina, akaishi miaka 10 ya furaha na nafasi na kila kitu kikawa kizuri. Waislamu wakafurahika, wakabahatika, wakatononoka siha zao, wakawa wazuri katika maisha yao, ikawa dini imekuwa nzuri mpaka Waislamu wakawa hawana shida yoyote kama ilivyokuwa. Watu wakawa hawana ujinga kama ulivyokuwa mwanzo. Elimu imeenea na Mtume ikawa anaogopewa kila pahala. Furs, Rum, wakisikia habari za Uislamu wanatetemeka hata kabla Muislamu hajafika kule. Leo sisi Waislamu imekuwa watu wanaitana kwa sababu ya yetu Waislamu. Alitabiri Mtume akasema, saufa tatadaa, watu wataitana kama tatadaa al-akala fi qis'atiha, kama watu wanapoitana katika mlo, njoni Waislamu hawa hapa tuwamalize. Kila pahala kuna njama za kuwamaliza tu Waislamu, kwa sababu hawataki kwenda katika sunna ambazo zimepangwa. Darasa zetu zinachukua saa moja, saa moja na dakika 20, na leo insha Allah tutakuwa tunaanzisha darsa hapa siku ya kila Ijumaa biidhnillah. Tutakuwa masjid, msikiti huu una historia kubwa sana na sisi tokea ulipokuwa mdogo. Imamu wake kila kimaliza kusali kusema waliokwisha kusali warudi nyuma, waliokuwa bado waje mbele. Mwenyezi Mungu aujalie msikiti huo wenye baraka na ilmu iliyotoka hapa ilete faida katika umma wa Kiislam. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا.